Ikafika mahali sasa tunatafuta mali, ndio hii mali imerudi. Nakushukuru sana daktari. Na dad,
Msichana.
Ndio mama.
Ushafika.
Nishafika.
Mama ni huyu?
Yaani huyu msichana ndio huyu.
Huyu ndio sasa.
Umekuja nazo?
Nimekuja nazo mama.
Huyu ndio sasa mwenye ulipea hizo vitu.
Huyu ndio.
Kwa hivyo huyu ndiye ako na hizo vitu?
Huyu ndiye ako nazo.
Oh.
Unamjua?
Huyu sinamjua.
Mzee unamjua?
Unamjua.
Ni nani?
Nimemwandika.
Huyu alikuwa ameandikwa na mzee kazi.
Mara nashangaa sana daktari. Kama ni huyo ndiye anafika ati ako na hizo document zetu.
Mama, document ndizo hizi.
Sasa document zenu ni hizi. Na juu mimi sitaki maneno mingi. Daktari shika.
Sasa mtaachana na mamangu. Shaleta documents zenu.
Mimi
Wacha kwanza ni confirm.
Muachane na mimi na maisha yangu na mtoto wangu.
Ni hizi. Sasa hizi nitaombea na nitakupea. Nataka kwanza unielezee tu kidogo. Umesema mzee huyu alikuwa anawafanyia kazi.
Huyu mkono kwa kampuni yangu.
Mama, ilikuwaje ndio ukajuana na huyu? Wewe ndio nakuuliza mama.
Tulijuana juu nilikuwa nataka tufanye biashara na yeye.
Biashara gani?
Biashara si nilimtuma kwa mzee ndio tuchukue hizo nini documents. Tukae nazo.
Na kwanza mimi daktari nakasirika sana na wewe.
Kwa nini?
Sababu umetusaliti. Wewe tulikuwa tumekuandika kazi, hata mimi nilikuwa huko ng'ambo nilikuwa namtumianga pesa. Na tulikuwa tumemwamini kabisa.
Sasa si
So ikifika mahali tena yeye ndiye anatusaliti hivi. Nimesikia vibaya na yeye sana.
Mbona ulifanya ukawasaliti? Ni nini ili happen ndio ukasaliti hawa?
Mimi sikuwasaliti. Nilikuwa nafanyia mzee kazi na huyu kijana. Lakini venye huyu mama aliona nafanya kazi vizuri, akataka kujua, akataka nimfanyie kazi. Sikuwasaliti mahali.
So nilimpea kazi juu alimvuta kazi.
Sasa mama alikuwa anataka kumpea kazi gani?
Mama alikuwa anataka kunipea kazi, nichukue document za nianzaga kumuzia mashamba. Na juu nawekanga document za watu na title deed. So mama akanipea hiyo kazi. Alikuwa anataka kunipea hiyo kazi, lakini alikuwa anajua tunajuana na mzee.
Nilijua.
Sasa alikuja ni ile kazi ya biashara nataka nimfanyie kazi, lakini mimi sikujua kama wanajuana na mzee.
Na mbona wewe ulikubali kuingia box na unajua hizi title deed za mzee?
Aliniambia wanajuana na mzee.
Si tulikuwa tunajuana kwani?
Lakini mama wewe ni mkora sana.
Sasa wewe hata huku angalia hata huyu ama huyu umuulize.
Wewe ni mkora sana.
Huyu alikuwa ng'ambo. Sasa sikuwa najua venye nitamwendea. Tena mzee alikuwa mgonjwa. Ningemfanya aje? Na huyu mama ameniambia wanajuana.
Alitii venye nilimwambia ni msichana mzuri juu hakuna kitu nilikuwa namwambia nakataa.
Huyo sio msichana mzuri. Kama ndio hii shamba yetu mlikuwa mmeanza kuuza, huyo sio msichana mzuri.
Na si amewaletea
Na wewe nilikuwa nakuambia
Kupata customer ndio ilikushinda.
documents zenu.
Kufanya?
Kupata customer ndio ilikushinda ya kuuza shamba.
Si kuuza shamba juu mama alikuwa ameniambia nikae na hizo document hadi wakati mwenye ataniambia.
Mimi nilimwambia kae nazo.
So singeuza.
Daktari, unajua ni nini? Mimi najua chenye ilifanya hadi huyu msichana aanze kuingiana na huyu mama waanze kuuza mashamba zetu. Unajua huyu msichana hata kuna wakati alikuwa ananitaka.
Ati nakutaka?
Huyu alikuwa ananitakanga. Huyu alikuwa ananitakanga.
Nakutaka kama nani?
Sasa ikafika mahali tukaanza kumfukuza kazi. Hiyo ndio najua hiyo uchungu ako nayo.
Sasa nakutetea msichana, nakutetea kumbe hata wewe si
Unaona? Unaona?
Mimi sikuwa namtaka kwa nini?
Unaelewa? Huyu alikuwa ananitakanga. Na mimi nikamkataa.
Kumbe hata huyu msichana si mzuri.
Unaona? So hiyo uchungu ndio alikuwa nayo. Ndio maana wakaingia na huyu mama waanze kuuza mashamba zetu.
Mimi sikuwa nakutaka, nilikuwa nakutaka kwa nini?
Lakini mimi nitashukuru sana venye nimeziona tena nimefurahia sana daktari.
Kumbe msichana wewe ni wrong number.
Unaona?
Hey!
Mimi si wrong number madhe.
Hey!
Mimi sikuwa namtaka.
Mama unafanyanga kazi na watu gani hao?
Wewe, madam.
Huyu mamako ni mkora sana. Huyu mamako ni mkora kabisa.
Nikuulize, unajua vile umefika huku kweli? Ulijua?
Hata sijajua venye nimefika. Mimi nilikuwa mbali sana.
Sasa tuko hapa, penye tuko hapa tuseme ukweli.
Na wewe jua.
Ndio maana nimekuleta hapa. Sawa?
Ndio.
Ndio maana uko hapa na sisi tuko hapa kurudisha mali ya hawa. Ndio maana naona umefika hapa.
Na nimefika aje?
Sasa mimi ndio nimekuambia ndio maana umefika hapa. Sawa.
Wewe huwezi jua venye umefika huku.
Mimi kazi yangu ni kusaidia watu ambayo wameibiwa mali. Mimi narudisha mali. Sawa? Ndio maana uko hapa.
Na siwaulize shida ni nini na umeleta documents.
Ndio maana tuko hapa. Unaona?
Sana si nimeleta document, shida inatokea wapi? Madhe si nimeleta document.
Penye shida inatokea, wewe ndio ulikuwa unafanyia hawa wawili kazi.
Ehe.
Lakini umewa double cross.
Lakini mzee hakuwa ananilipa vizuri.
Na wakakuvuta kazi.
Mzee hakuwa ananilipa vizuri na wakanifuta kazi. Na nimefanyia kazi miaka mingi sana.
Tulikuvuta kazi sababu ulikuwa unanitaka. Sasa niliona tuwezi ingilia na wewe, na mimi ni mtu nilikuwa na bibi.
Sikuwa nakutaka. Ni venye alikataa kunilipa vizuri, sasa singekosa kufanya kazi.
Sasa ungekaa njaa. Si mimi nilikuwa nakulipa.
So ukaona tu uze shamba yetu.
Ulikuwa unanilipa madhe.
Ah, sikuweka documents
Nikuulize swali,
Naam.
nikulipa.
nikuulize swali.
Kabisa.
Vile alikuwa anakataa, ilianza kama miezi ngapi ndio akaanza kukataa kukulipa pesa?
Tulikuwa tumekaa kama 6 months hivi kama hajanilipa. Nikipigia mzee simu ananiambia nipigie kijana yake. So walikuwa wananizungusha hivyo.
Na umefanya na yeye kazi after how many years?
Tumekaa na mzee sana, tumefanya na yeye kama miaka 10. Naam.
Huyo tumekaa na yeye sana.
Sasa kwa hizo miaka 10 sasa umesema kama miezi 6 ndio alikataa sasa kukulipa.
Na ndio maana tulikuwa tunamtrust hivyo.
Lakini hizi miaka 9 na miezi zingine alikuwa anakulipa.
Alikuwa amekataa. Alikuwa ananilipa vizuri.
Lakini umetufanyia vibaya sana. Ukiangalia hiyo duration yenye tumeishi na wewe na hizi siku zenye tumeanza kukosana, haungefika point that unauza vitu zetu.
We, daktari. Huyu si miaka 10. Umekaa na miaka 5 peke yake. Umekaa na miaka 5.
Mzee sema ni ukweli ni miaka 10.
Wewe na
Miaka 10 wapi?
Ni miaka 10.
wewe una msima, unadanganya tena.
Miaka 10 wapi?
Miaka mzee,
10 wapi?
Mama, ulimtolea wapi?
hebu kumbuka vizuri.
Wewe si nilikurokota pale hivyo ukiuza sijui mboga nikakuwa.
Nani huyu? Huyu si alikuwa anafanyia mzee kwa kampuni.
Mzee atunirokota.
Kwanza tulikuwa tumemweka vizuri sana.
Wewe ukiuza pale hivyo ukiuza mboga.
Madam, unajua ni nini? I know everything. Najua kila kitu. Lakini mimi nakupea nafasi wewe mwenyewe ujieleze.
Mimi si hakuna kitu kingine naongea beyond that.
Sawa?
Hakuna kitu kingine naongea.
Si ati usidhani ukisema ni hata 20 years, mimi nitakubali tu.
Ukweli wamefanya tu, nimefanya na huyu mzee 10 years.
Lakini juu nakupea tu nafasi uongee.
Mzee, kwa nini unadanganya wewe mzee?
10 years wapi?
Kwa nini mnadanganyana?
Hatuwezi danganya sisi.
Mimi nilikuwa namlipa vizuri.
Ama mnadhani nyinyi tu ndo naweza fanyia kazi?
Huoni venye anakaa, si mtu ako na shida hata wakimvuta kazi.
Hata
Sasa yeye aendelee kung'ara na sisi tuendelee kukaa wazimu wazimu sababu ya shamba zetu zinaenda.
Hata wewe unakaa
Madam,
naam.
ni time ndio nakupea kuongea.
Daktari, huyu sababu tulimvuta kazi alikuwa anaibia tu, anatuibia mashamba na hatujui.
Sikia mzee.
Hawa alikuwa anaiba mashamba.
Mzee ongea ukweli mzee. Ongea ukweli.
Alikuwa anaiba mashamba, nani hajui?
Nimekuimbia mashamba. Gani? Ulikuwa na mashamba ngapi?
Mashamba ngapi nimepoteza?
Mzee, si nilikuwa na document zako zote.
Mashamba ngapi tumepoteza?
Mzee
Uko na shamba zingine?
Unajua hata hatungekuwa tunafuatiliza hizi vitu na nguvu baba, zingeenda bado.
unasema ukweli. Mzee unasema ukweli.
Na najua kuna shamba mingi sana zimeenda na hatujui.
Mzee unasema wewe. Nataka uniambie ukweli wewe pia.
gani?
Kuna kitu niliona kwako. Kuna shamba moja yenye huyu alikupea kama mama yako hajui. Si ndio?
Ongea ukweli. Nimekupea shamba.
Wewe.
Ulinipea shamba.
Nilikupea shamba.
Kuna shamba yenye alikupea moja kama mama yako hajui.
Ongea ukweli wewe msichana.
Kumbe wewe msichana si mzuri.
Ulinipea shamba, mama.
Alikupea. Kumbe hata ni kitu mbaya hii msichana hii.
Wewe madhe usiniletee.
Toka hapa.
Tafadhali usiniletee. Mimi nilikuwa kazi na ninatafuta pesa.
Wewe toka.
Na saa hii sasa hii mnagombana na wewe ndio umesema ulimwandika kazi.
Kumbe hata utajifanya hapa venye wewe ni mzuri.
Na si ni wewe uliniandika? Si ni wewe umeniingiza kwa hii mix yote?
Hata yako na ukora.
Mama anashangaa.
Si ati ni ukora.
Anashangaa na si
Sasa
Unashangaa nini madhe?
msichana wako alipewa shamba.
Nimeshangaa.
Unashangaa nini?
Kumbe na nilikuwa nafikiria wewe ni
Nilikuwa natafuta pesa.
huyu alikupea pesa.
Fikiria.
msichana mzuri, kumbe ni kitu mbaya.
Hata ufai kukasirika sababu msichana wako ndiye amefaulu hapo.
Fikiria venye utafikiria madhe.
Shamba juu nilikuwa na mzae.
Juu? Sasa akakupea mbona hakuwa anataka mama yako ajue?
Mbona hakutaka nijue?
Juu wao kutaka biashara yao tuharibu.
Na anajifanya hapa mzuri.
Tukosane.
Si ati ni kujifanya mzuri.
Nimekwambia.
Unajifanya hapa ni wewe ni mzuri.
Mimi hata nimestuka sana.
Unajua
Kumbe ulikuwa na
Kwa nini?
usifanye nikuweke wazimu.
wewe.
Nakushtua.
Mimi ndio maana umeona,
Unaniweka wazimu gani? Unaniweka wazimu gani?
ndio maana unaona nimekupea time ujieleze.
Najieleza nini isipokuwa hiyo?
Tulikuwa tunakupenda sana na tena tulikuwa tunakuamini vibaya sana.
Kwa nini mlitaka kunifuta kazi?
Mimi nakuita upeane documents, kumbe ulikuwa na siri zako.
Sasa nikuulize, itakuwaje 5 years imegeuka ikakuja 10 years?
Nimewafanyia 10 years. Mzee, hebu kumbuka vizuri. Kumbuka vizuri. Kumbuka vizuri nimefanyia mzee miaka ngapi?
Sasa hao wawili wanasema uongo.
Wanasema uongo.
Huyu msichana si mzuri.
Mimi mzee nimekufanyia miaka 5.
Miaka
Huyu msichana si mzuri.
Si
5 peke
Hata kama nilimtrust.
unaona sasa huyu mama hata huyu mwenyewe ameanza
yake. Miaka 5 peke yake.
Ai.
kukuruka sasa.
Huyu msichana
Sema ukweli.
Huyu ameanza kukuruka.
si mzuri, ni kitu mbaya.
Ameanza kukuruka.
Ongea ukweli madhe.
Ni kitu mbaya, nimegundua ni kitu mbaya.
Kwa hivyo hata kama ni kufungwa ungefungwa.
Kumbe unaweza patia msichana wangu shamba na
Mimi si kitu mbaya.
Mama,
kama sijui.
Mama unasema
Hata unafaa
nikuulize.
unakasirika na
kufurahia nilipea msichana wako basi kama venye
Ni siri siri.
Mama nikuulize.
inasemekana nilimpea shamba.
Mama nikuulize. Najua sasa uko na hasira juu
mama, kwa nini
Nimekasirika.
alipewa shamba. Mama nataka nikuulize tu swali kidogo. Nataka nikuulize swali mama. Huyu umemuona huko kama amekaa miaka ngapi?
Kwa huyu mzee.
Na ukanidanganya si unajua?
Nikikumbuka aliajiriwa kwa kampuni kama nimeolewa. Kwa hivyo ni miaka 5.
Si unaona mzee anasema
Ni
Ati miaka
ukweli.
miaka 5.
5.
Na
Miaka 5.
Ninakumbuka vizuri sana, ni miaka 5.
Madhe tumejuana na wewe miaka ngapi?
Ni miaka 5. Wacha kuongeza, hakuna kitu napewa hapa.
Miaka 5. Hata sitaki kitu.
Sema tu ukweli, hakuna kitu napewa.
Mama sema ukweli, he?
We, nyinyi msiniletee, mnasikia? Hii si tu kazi yenye nafanyanga.
Mama sasa umesema ni miaka 5.
Niko na mambo mingi sana.
Sio lazima sisi ndio tukuandike.
So hii kazi yenu si lazima mniandike. So msiniweke kwa hizi mix.
Haya, haya, haya.
Mama.
Unasikia? Wewe madhe.
Na wewe msichana
Ako na kiburi huyu.
Uko na kiburi?
Niko na kiburi juu naweza pata kazi zingine. Si hii tu peke yake.
Sawa.
Si hii tu peke yake.
Ona, ona.
Acha tuone kiburi yako.
Unaona hii wewe ndio umeileta, si ndio?
Mimi nimeleta.
Wewe ndio umeleta peke yako.
Ndio.
Si ndio? Na sasa penye imefika nishakubembeleza sana. Sawa. Arigiding.
Hey!
Daktari tena, nini mmemfanyia sasa?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Wacha jikune kabisa. Wacha jikune kabisa.
Daktari.
Mimi usiniite.
Mimi nimesema hii maneno sitaki kuona.
Madhe, sema ukweli.
Wewe.
Madhe, nisameheni.
Hapana.
Nisameheni.
Hapana.
Nilikupea shamba.
Dai.
Nisameheni.
Nisaidie.
Daktari. Daktari.
Nisaidie.
Sasa daktari umemfanyia nini?
Daktari.
Wewe msichana.
Nilikwambia. Nilikwambia, unaona natoa kiatu. Nilikwambia vizuri, unaona? Nilikwambia vizuri hao watu ni wabaya.
Ni wabaya. Na nimeamini hao watu ni wabaya.
Umeona msichana? Na hao ndio watu nilikuwa naamini. Hao ndio watu ambao ulikuwa unawaamini sana.
Na tena tuliwaamini na mali zetu sana.
Sasa title deed yako.
Yeah.
Nataka niiombee. Sawa? Title deed yako. Lakini kama bado sijaombea, wacha nisonge karibu, nikae karibu na wewe. Hii ndio
Lakini daktari, cha kwanza na cha muhimu, nataka nikushukuru sana. Tangu nipatane na Rizy P na akaweza kuunganisha mimi na wewe. Mimi nilikuwa mgonjwa sana. Wakati nilipata ajali, wewe ndio ukaniponesha. Nikalia sana kutafuta babangu mahali alikuwa. Mkaniambia nisikuwe na wasiwasi, mtajaribu juu chini niweze kuona babangu. Hivyo venye mlisema niligundua ni ukweli. Huyu ndiye amefanya hadi tukaweza kupatana na wewe. Mimi nafikiria uliniacha nikiwa huko ng'ambo, hata huko najua nimefika Kenya. Na venye nilifika Kenya hivi nilitafuta msichana anaitwa Rizy P. Na nikajaribu juu chini ili nikupate, na hata sikuwa najua mali zimeshaanza kuuzwa. Na hizi vitu ulikuwa unafanya sababu ya madawa.
Na nikuulize, ushakaa sana ukifuata maneno za Rizy P?
Nimemfuatilia sana, nimemfuatilia Kabisa kabisa kabisa.
sana kwa mtandao.
Patia kwa naamini.
Na sikuwa naamini. Unajua hizi vitu unaweza ziona ukose kuamini, lakini inafika situation whereby unasema Itabidi kama wengine wanapotea, wacha pia mimi nipotee hapo ndani.
Ninakushika sasa.
Na mimi nilijaribu tu hiyo kitu hivyo kimchezo mchezo na nikafaulu. Unaona?
Harakati ambayo ulimpigia, ulimuelezea shida zako?
Yeah. Nilimuelezea, akaniambia nisikuwe na wasiwasi. Hata hiyo wakati bado alikuwa busy, na akaniambia sio wewe peke yako, ako na watu wengi sana. Na nikamwambia mimi sina shida, bora tu umalizane na watu, alafu mimi unipigie simu kama uko free, mimi nitakuja Kenya. Kwanza aliniuliza niko wapi, nikamwambia mimi niko Germany. Akaniambia uko mbali sana kama wewe unanifuatilia. Nikamwambia Kaniambia sasa mimi nitakustua, wewe kuwa tu ready, wakati nitakupigia simu usichelewe, juu mimi nakuanga na makastoma wengi sana. So wakati alinipigia tu simu next week nilikuwa nimeshafika Kenya. Tukapatana naye airport, nikamuelezea. Safari ilianza airport mpaka sasa hivi, so unaona mimi natembea. Kwa wale watu walikuwa wananiona nilikuwa na sukuma na wheelchair. Na Rizy P amefanya kazi kubwa sana kwa maisha yangu.
Lakini wewe ndio ulikuwa unataka kuja kusaidia kama uko huku.
Mpaka kufikia sasa. Yeah, mimi ndio nilikuwa nataka nikuje. Hata aliniambia yeye ako na daktari na nikimuelezea anaweza nisaidia nikiwa huko. Lakini ile kukosa kuamini nikasema pana. Si ni Kenya na mimi ni Mkenya, wacha nirudi Kenya nisaidie nikiwa huko. Na babangu pia bado alikuwa Kenya. Nikasema badala unisaidie na huko nikiwa huko Germany, wacha mimi mwenyewe nitakuja Kenya. Unaona? Juu unajua sikuwa naamini sana, lakini nimeamini. Kulingana hiyo safari venye ilianza mpaka saa hii. Mimi hata saa hii bado ningekuwa kwa wheelchair. Hata watu wengi sana wakiniona saa hii natembea wanaweza stuka sana.
Wanashangaa.
Wanashangaa sana.
Lakini unafanana na baba yako. Mnafanana sasa wewe kenye utafanya?
Yeah.
Utaenda umugeuze yeye avae vizuri kama wewe sasa.
Yeah.
Na kila kitu itakuwa sawa.
Cha muhimu ilikuwa ni daktari niweze kupata babangu na hizi mali venye tulisikia zilianza kuuzwa na tumezipata. Saa hii tuko nayo on hand. So dad, mimi kitu yenye naweza kuambia nikiwa mimi kama kijana wako utarudi na ile maisha yako yenye ulikuwa ya kitambo. Unaona? Mali zetu zenye zilikuwa Germany bado ziko, tutarudi Germany.
Lakini sasa mzae kitu tutaacha, wachana na wanawake. Chukua mmoja mwenye unataka, tulia. Sawa? Ukiwa na wanawake wengi pesa zinaharibika.
Babangu pia namjua ni mtu anapenda wasichana, hiyo nayo siwezi kataa.
Sasa
so hata wakati aliland Kenya nilikuwa na shuku tu kama sio kuuliwa.
Angalia, unafaa uombe huyu mzee.
Nataka umuombe zaidi.
Wacha wanawake wengi, akuwe na mtu mmoja.
Babangu pia anapenda hata huko Germany. Alikuwa ananisumbua sana. So yeye pia nataka umuombe.
Sasa nataka kidogo kitu kingine kidogo.
Yeah.
Nataka useme aje, unaweza mwambia aje wenye wako majuu ambao wanataka wasaidiwe. Sasa zingine wako kazi huko na wanataka yani vile wanataka wasaidiwe na wako nje Kenya.
So bwana daktari, unajua kwa hii dunia yenye tunaishi kuna changamoto mingi sana. Huenda ukawa unaishi hata US na uko na shida huko. Pengine uko na shida huko Kenya. Sana sana sisi wenye tunaenda abroad, unakuta unafanya kazi huko, unatuma pesa huku Kenya, wakati ile inafika siku yako ya kurudi Kenya, unakuta zile pesa zote ulikuwa unatuma ukiwa huko, hakuna kazi yoyote inafanya. So kwa ule mtu anatazama hii kipindi, ukiwa na shida yoyote, changamoto yoyote.
Sasa wewe unajua hiyo kuna kitu ninasema kipindi.
Yeah.
Hii si kipindi, hii ni kitu inafanyika. Unajua ukimwambia mtu ni kipindi na wewe imekufanyikia, kwani ilikuwa kipindi ulikuja kama unatembea?
Okay, hii kitu ni real. Hii sio kipindi. Kwa sababu mimi nimekaa kwa ndege nikiwa nasukuma na wheelchair. Nikafika Kenya airport pale Jomo Kenyatta Airport bado nasukuma na wheelchair. Na saa hii natembea. So mimi naweza ambia kwa wale wanatuona saa hii, hii kitu ni kitu ya ukweli na ni hii kitu ni kitu inafanya kazi. Ukiwa mahali popote tafuta Rizy P aweze kukusaidia. Na Rizy P ako na daktari anaitwa Daktari Ouma.
Na pia sio lazima mwambie tu, waambie vizuri, sio lazima afike hapa.
Unajua anaweza kosa kuamini afike hapa, lakini kama kuna uwezo wa kufika anaweza fika. Kama hana hiyo uwezo, sababu kutoka mahali tunaishi kama mimi Germany, inakuanga changamoto mingi sana kufika huku kama unatakikana agent, unaona? So bado Rizy P anaweza kusaidia mahali popote huko. Ukiwa US, ukiwa Zanzibar, ukiwa wapi, anaweza kusaidia. Mimi ni ile tu sasa ilibidi nikuje huku, lakini mmefanya kazi mzuri sana.
Yaani alikuwa anataka kuja yam.
Yeah.
So daktari, what I need tafadhali, umzae, hatuwezi kaa chini tukiangalia akiwa na watu wengi.
Yes.
Tunataka tu akuwe na mtu mmoja. Kama atapata huyo mmoja atulie na yeye.
Yes, hiyo
Instead, unajua kuna magonjwa.
Yeah.
Kuna magonjwa hata anaweza umia mdomo, atoke tu bruises. Anaweza umia.
Na ni ukweli, my father, I want to tell you one thing. Wewe ndio mzazi na mimi nataka kuambia kama kijana wako. So unaona venye saa hii umekonda. Hata saa hii tukirudi huko wale marafiki zako watastuka sana kukuona ukiwa hivi. Lakini sababu nimekupata na nimekushika na mkono kupitia huyu msichana na huyu daktari, wamefanya kazi ngumu sana. Mimi hata mahali nilikupata umelala na uko na wasichana nilistuka sana. Lakini kwa haya yote utarudi kwa maisha yako ile ya kawaida. Hata wewe mwenyewe uko unajua kama umeweza uzi mashamba zako. Na hizo mashamba zimesharudi.
Sawa, sasa hii ni shamba yako, shika hivi.
Thank you very much bwana daktari.
Shika na mikono yako miwili.
Yeah.
Sema kutoka leo mali zangu zimerudi.
Kutoka leo mali zangu zimerudi.
Sema hivyo mara. Sasa ngoja.
Yeah.
Sema kutoka leo mali zangu zimerudi na hakuna mwenye atachukua tena.
Kutoka leo mali zangu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena.
Yes, sema hivyo mara 7.
Kutoka leo mali Dad chukua.
Shika na baba.
Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. Kutoka leo mali zetu zimerudi na kuna mwenye anaweza chukua tena. So umefurahia?
Sema amen, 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 amen kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Kwa jina la Yesu.
Sawa.
Amen.
Sasa mali zako zimerudi.
Thank you very much bwana daktari.
Yeah, sawa, mali zako zimerudi na hakuna mwenye ataziona.
Asante sana.
Sasa mzee, sasa wewe nataka nikuombee. Uache hiyo maneno ya kupenda vidoso vidoso, si ndio? Ukuwe na mtu mmoja. Sawa? Na ukuwe mtu mzuri, ukuwe mtu mwenye anapenda kuokoka. Unajua penye tumekutoa ndio mbali. Wachana na maneno ya pombe na kuwe kijana mzuri. Sawa? Sasa utanisaidia kusema.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Sema tu kutoka leo
Kutoka leo
babangu ameacha maneno ya usharati.
babangu ameacha maneno ya usherati.
Sema hivyo mara 7.
Kutoka leo babangu ameacha maneno ya usherati. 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 Kutoka leo babangu ameacha maneno ya usherati.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Mzee, tumekuombea maisha mzuri.
Asante sana daktari.
Nikuombea maisha mzuri, sawa?
Nashukuru sana.
Sasa wewe utakuwa
So guys, thank you for watching this video and may God bless you. Tutakuwa tunawajulisha mengi wakati ambapo tunayapata, na kwa sasa hivi itabidi tuachie hapa, tutajua kenye kitakuwa kinaendelea. May God bless you so much and bye bye.
Nasema tuko hapa na Rizy P, tunasema watu watutafute sana, tunasaidia watu, watu wakujeni, kujeni tusaidie watu. Hii ni mwaka 2026, tuko hapa tuwasaidie bila ambayo tunaona tunasaidia watu. Na director, tumeshukuru mambo yako ni mzuri, lakini pia sisi.